Karibu sana mwanamichezo, hii ni M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Silvesta na pembeni yangu niko na golikipa nambari 1 wa Namungo FC Jonathan Nahimana. Tunazungumza naye hapa mambo mbalimbali ya kimichezo. Kumbuka wako hapa mjini kwa ajili ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Azam FC ambao utachezwa tarehe 27 ya mwezi huu wa pili mwaka 2025. Tuko hapa kuzungumza naye mambo mbalimbali ya kimichezo, utapata kuyasikia na kuyatazama kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian. Karibu tupige naye mastori mawili matatu kuhusiana na chama lake la Namungo. Vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Za siku.
Poa.
Kazi vipi?
Kazi inaenda vizuri, tunapambana.
Hivi ushazungumza kwamba yani toka umeanza kucheza football wewe ulikuwa unacheza kwenye nafasi tu ya kudaka tu basi, hujawahi kucheza pale katikati?
Hamna, sijawahi kucheza sehemu nyingine zaidi ya kujaribu labda mazoezini, ila nafasi yangu ni goalkeeping tu. Naweza kujaribu mazoezini, naweza nikacheza center back, naweza nikacheza striker, lakini inakuwa ni mambo ya kujifurahisha mtaani tu, ila sio kwenye career ya nini ya kuonekana live kama hivi, ni goalkeeping tu.
Kwa kutoka kwenye golikipa huwezi nafasi nyingine kabisa kusema niko serious nacheza hapa nikacheza labda striker?
Naweza kucheza striker. Ya, lakini nimeshazoea goalkeeping tu, ndio maana nimebaki huko.
Sawa. Nahimana bwana, mpo magolikipa wanne Namungo FC, lakini mara nyingi tumekuona wewe ukipata nafasi sana kuanza kwenye kikosi cha Namungo. Siri ni nini kwako ambayo wenzio hawana?
Hamna, unajua football kila mtu na wakati wake. Na mimi huko mwanzo huko nilikuwa sipati nafasi sana. Lakini nimefocus, nimepambana, nimejituma. Kahakikisha nikipewa nafasi naitumia vizuri na kumconvince mwalimu inatokana na michezo ambayo tunakabiliana nao, anaona kama mimi nafaa kucheza, ndio maana napata nafasi.
Lakini ni rahisi labda pengine kupata nafasi kwenye kikosi cha Namungo, yani cha kwanza?
Sio rahisi kwa sababu wenye waliopo sio magolikipa wadogo, ni magolikipa wazuri. Lakini inafika time tu mwalimu ndo anaamua, anasema mechi kama hii tunaenda na style hii. Kwa hiyo najikuta labda naendana tu kwenye mfumo ambao hiyo mechi tutayocheza nacheza, ndio hivyo.
Na inakuwa fresh kabisa na mnaongea fresh na wenzio.
Namshukuru Mungu, hayo ni mambo ya kawaida. Tunaongea.
Lakini kuna wengine waga inakuwa ngumu, labda ishawahi kutokea kwenye football, labda kuna nafasi ambayo unacheza mkawani hamuongei na mtu ambaye unacheza naye kwenye hiyo nafasi.
Ni kawaida kwa sababu tunafanya mazoezi pamoja, lazima tuongee. Hatuwezi kuwa marafiki sana au sio kila mchezaji ndio utakuwa naye rafiki, lakini ikifika kwenye issue ya kazi tunaungana pamoja, tunafanya kazi kwa sababu kila mtu ana mkataba na tunafanya yote kwa ajili ya klabu na kwa ajili ya maisha yetu.
Kuna wengine labda ambao mnacheza nao timu moja na ni makipa, ni kati ya hao wanne ambao wanakufuata labda kwa ajili ya kujifunza kitu kutoka kwako?
Kwenye timu hii
Ya kwenu.
Ambapo
Yaani wanakuja na kuambia labda mimi nataka nifanye kitu fulani ili nimpite Nahimana ili nipate nafasi yake pale ambapo anacheza.
Hamna kitu hicho, hamna kitu hicho kwenye mpira. Ni wachache sana. Ukichukua mtu ambaye anaweza kanifuata hivyo labda ni under 20. Ndio anaweza akakuwa na gia kusema kaka unafanyaje na mimi nipite njia zipi nini. Lakini mkikuwa senior hivi inakuwa ni ngumu sana. Yeah.
Kwa hiyo kwa hapa Tanzania na kuna watu ambao wanakufuata gani ukiachana na simu?
Yeah. Kuna watu, kuna makipa wengi tu wananitizama na wananiambia kabisa tunajifunza vitu vingi kupitia wewe. So nakuwa pride, naona kama nafanya kazi nzuri mpaka goalkeeper mwenzako akisema na kufuatilia, kuna vitu najifunza kwako. Ni kitu kizuri sana, kinanipa faraja ya kuendelea nafanya kazi vizuri.
Unawahakikishia nini sasa watu ambao wanaamini kupitia wewe kwamba mimi namtazama mtu fulani, kwa hiyo kama anafanya hivi na mimi navutiwa naye, wewe kama mchezaji sasa?
Mimi nahakikisha kuendelea nafanya vizuri na kuendeleza performance nzuri msimu baada ya msimu, kwa sababu huwezi ukachukulia performance ya msimu huu ukaendelea na ile historia. Yaani mimi nataka msimu ukija mpya nifanye kitu kingine kipya zaidi. Ndio slogan yangu na ndio ambapo nimejiwekea malengo. Na isitoshi, oe oe, niendelee kuitwa kwenye timu ya taifa. Yeah.
Nahimana bwana, sisi tumekufahamu mara nyingi ukiwa Namungo na una misimu takriban 5.
Hatujawahi kukuona ukitoka Namungo kwenda kwenye timu nyingine, labda za hapa kwenye ligi kuu. Una mpango huo, labda una target kama timu ambayo itakuhitaji, labda wewe siku moja uende utoke Namungo utaenda ukachezea kwenye hiyo timu?
Ya target ya kila mchezaji ni kupenda maendeleo yake na kipato. Hususani sio kwamba sipati nafasi ya kutafutwa na timu zingine, lakini nakuja issue timu ambapo nakutaka kitu ambacho unapata, maslahi ambayo unapata hapa Namungo yanakuwa ni mazuri kuliko huko.
Maslahi
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatuma bado nasalia Namungo. Of course ikipatikana zaidi ya Namungo nitaenda, ndio football. Yeah.
Kuna issue hapa kabla haujarudi tena, maana mkataba uliisha, hatukukuona ila baadaye tena tukakuona umerejea. Kitu gani labda ambacho kilikurejesha labda au maslahi yaliongezeka kwa upande wako?
Kama nilikwambia ya kulikuwa issue ilikuwa niende Gor Mahia, lakini maslahi ni kama yamekuwa sawa na Namungo, hajazidiana sana yani. Yeah.
Unaona bora nibaki nyumbani.
Nikaona tu bora nibaki Namungo kwa sababu mimi kitu ambacho nimesema ambacho kinaweza kikanitoa hapa ni sehemu ambapo nitapata maslahi makubwa na kwenye manufaa yangu binafsi kama mchezaji, mkataba, kuna advantage ambazo unaweza ukapewa. Sasa hizo advantage nikaona hazipo. Na isitoshi ligi ya Kenya na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Ligi ya Tanzania ni nzuri zaidi na ni bora kuliko Kenya. Kwa hiyo ukiona naenda Kenya, natakiwa nipate maslahi zaidi ya kuniconvince niende kama ligi ya Kenya.
Sasa unaweza ukapata maslahi ila usipate namba ya kucheza. Hilo pengine wako unalifikiria pia?
Ya, nalifikiria naweza nikapata maslahi, lakini mimi kama mchezaji uwezo wangu nautambua, najua upambanaji wangu. Inaweza kuwa ni swala la muda tu. Ya, lakini kwa upambanaji wangu lazima nipate nafasi ya kucheza, lazima nicheze. Ya, na hususani ukitizama CV yangu, hakuna kitu kinanipa nguvu kama nipo national team, inabidi nipambane nicheze ili niendeleze kuitwa national team.
Sawa, kwenye ligi sasa unaionaje sasa hivi mpaka mlipofikia sasa hivi Namungo, mipango ambayo mlikuwa mmekaa wakati mnaanza msimu kwamba tunatakiwa tufike labda nafasi ya 4, tufike nafasi ya kwanza, tufike nafasi ya pili, mnaiona iko kwenye mstari wenyewe?
Bado inawezekana, bado inawezekana kwa sababu ligi ya msimu huu ni ngumu. Malengo ambayo sisi tumejiwekea ilikuwa ni kuwa kwenye top 4. Lakini kwenye football kuna kuteleza, hatujaanza vizuri msimu. Tumeanza vibaya msimu, ila naamini bado mechi 9 chochote kinawezekana. Hesabu bado zipo, haijalishi tuko nafasi ya chini, lakini ukitizama pointi ambazo tunazidiana, ukishinda mechi mbili mfululizo unajikuta upo nafasi ya 6, nafasi ya 5. Kwa hiyo bado marathon tunapambana, tunahakikishia hizi mechi 9 kufanya vizuri, ndio malengo yetu. Haijalishi tupo away, tupo wapi. Sisi malengo yetu ni kutafuta pointi 3 saizi, haijalishi tupo uwanja upi.
Mechi za Simba Yanga mara nyingi tumekuona wewe ndio ukidaka, na mechi zote ambazo Yanga ameenda kule Ruangwa, Simba ameenda kule, zote mmeweza kupoteza, na kipa aliyekuwa anasimama pale langoni ulikuwa ni wewe. Unazungumzaje hiyo picha kwa upande wako wewe kama golikipa?
Sorry kama nikukumbushe, msimu miwili iliyopita nimekuwa Namungo huko huko, Simba alikuwa hajawahi kupata matokeo. Of course, ya msimu huu ndo Simba alipata matokeo.
Zungumza msimu huu yani.
Of course msimu hii mbili na yenyewe imepita, Yanga waliweza kupata matokeo kule, lakini ukichukua misimu miwili ambao unafika Namungo, Yanga na wenyewe wamestruggle, hawakupata matokeo. Ya, kwa hiyo ina change tu na maboresho ya timu hizi ambazo unacheza nazo, wamejiboresha zaidi. Ukichukua Simba na Yanga wanagombania ubingwa. Kwa hiyo kuna change ambao player ambazo tukikutana nao hii misimu hii wako vizuri zaidi yetu, kusema kweli. Ndio kitu kimetokea tunapoteza kwa sababu ni timu nzima, sio mimi mwenyewe. Sababu mimi naweza nikafanya la kwangu, lakini kama timu nzima ndio hivyo inatokea matokeo.
Kama golikipa kwenye dakika 90 kitu gani ambacho huwa kina haupendezwi nacho sana yani?
Hakuna goalkeeper anataka aruhusu goli. Kwa hiyo kama goalkeeper dakika 90 yote unakuwa shout, unakuwa motivate, inakuwa ni sifa nzuri ukimaliza mechi bila kufungwa goli.
Mara mwisho kwenye mechi ya Simba hii uliruhusu magoli 3 na yote yalikuwa ni kwa mikwaju ya penalty.
Wengine wakasema kwamba Nahimana kwenye penalty sio mzuri sana. Unakubaliana na hili? Au yani ilikuwaje ile moment mpaka penalty zote kazi?
Sikubaliani na hili kwa sababu ukichukua takwimu hata msimu uliopita mimi ni kipa ambaye nimecheza penalty nyingi. Ukichukua hata msimu huu nimeshacheza penalty mbili. Nipo mimi na Ramazani Chalamanda ndo makipa ambao tumecheza mikwaju miwili ya penalty.
Na Simba ulidaka moja ila
Ya kwenye tatu nimecheza moja. Sio kitu rahisi sana kucheza penalty. Unajua penalty ni kitu ambacho watu wamehesabu ushafungwa. Na ukibahatika kucheza hata moja we ni bora. Kwenye tatu zingeingia zote hapo ningejilaumu. Yeah. Na takwimu zangu nilikuwa nataka kuhakikisha nimecheza mbili, lakini ndio hivyo.
lakini ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwenu wewe?
Mchezo ulikuwa mchezo mzuri kwa kisu, tulikuwa tumejiandaa kama umeona, zaidi ya kadi nyekundu mambo mengine labda yasingetokea. Kadi nyekundu imevunja kila kitu kwenye mchezo ule. Lakini tactic mwalimu alivyokuwa alituelekeza tulikuwa tuko vizuri sana. Na ukitizama hizo dakika mpaka dakika 40 Simba walikuwa hawajafanya kitu, moment kali sana hadi kwenye goli letu. Yeah, ndio hivyo football.
Ulikuwa karibu na yeye ukitazama ile moment ambayo ilisababisha nyie mkapewa pena ya mlipewa red card kwa mchezaji wenu. Hii wewe ilikuumiza kiasi gani kama mchezaji?
Imeniumiza sana kwa sababu tumekuwa tumepoteza mchezaji muhimu ambapo alikuwa anacheza kwa maelekezo na mission yake, unaona kama alivyokuwa anatembea na Ateba. Kwa hiyo hapa hawakuwa free, Simba hawakuwa free sana kipindi tunatimia. Na kipindi ilitokea hiyo action nimeumia sana. Nimeona kama itakuwa ngumu kucheza na Simba dakika 90 mko pungufu.
Mlilijua hilo?
Tulilijua hilo. Tukasema basi kilichobaki hapa acha tu maintain tusije tukafungwa goli nyingi. Ndio hivyo.
Na wanasema nyewe mlikuwa mnacheza kama nyewe yani ni familia, kwamba inakuwa labda mechi rahisi sana au ni ngumu sana ukitazama mkiwa na Simba kwa upande wako kama mchezaji.
Hamna, mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Simba walikuwa na ile, walikuwa wanakumbuka kama miaka miwili walikuja Ruangwa hawajapata matokeo.
Hawajapata matokeo ya
Kwa hiyo msimu huu walikuja kivingine, walikuwa wanahitaji matokeo kivyovyote.
kufuta ile picha.
Yeah, ndio hiyo kilichotokea, ndio maana imetokea hivyo, wameprovoke, tumetoka mchezoni, lakini kipindi cha pili tumerudi ku maintain, sio rahisi kwa sababu watu wengine pale walikuwa washafikiria hivi wanakula nyekundu hata sita hata ngapi zitaingia. Lakini tumeshukuru tumemaliza mechi salama. Hiyo limeisha tu, tuna focus na iliyopo mbele.
Sawa, mna focus na yaliyoko mbele na mchezo wenu wa mbele mnacheza na Azam FC ambaye alipata matokeo kule nyumbani kwenu kama sijasahau. Mmejipanga kiasi gani, la wewe kama mchezaji umejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu mbele ya Azam FC, kwa sababu kwanza mmecheza mechi na Simba mmepoteza, mmekuja kucheza na Coastal Union mmepata sare, sasa mpo kwenye uwanja wa ugenini na mnakutana na Azam FC ambaye yupo nyumbani na yuko bora.
Yes, tumejipanga. Kama ukikumbuka misimu miwili iliyopita Azam walipata matokeo Ruangwa na sisi tulipata Mazi. Kwa hiyo sioni maajabu sisi tuki win game kwa sababu tuna sifa yoyote, tunawajua Azam, tunawaheshimu, wana timu nzuri. Lakini sisi kwa malengo tulijiwekea chochote kinawezekana. Sisi tuna bahati sana na uwanja wa Chamazi. Mechi ya tunakuwa kama tupo nyumbani na tunakuwa na mashabiki wengi sana tukichezea Chamazi.
Kama mnakuwa kama mpo nyumbani,
Kwa hiyo ukitizama kuanzia yale mashindano ya kimataifa tulikuwa tunachezea Chamazi, ni uwanja umetupa matunda mazuri.
sio mgeni kwenu yani.
Sio mgeni kwetu, yani tunafeel kama tupo nyumbani. Ndio maana tutafanya iwezekanavyo ili tuweze kupata ushindi. Ndio malengo yametuleta Dar es Salaam.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Namungo, ahadi yako kuelekea kwenye mchezo huu?
Naomba wasikate tamaa, waje watusapoti. Tuna mashabiki wengi wanakaa, wanatoka kusini huko, wanakaa Mbagala huko Chamazi, waje kwa wingi kusapoti timu yao, na imani tutafanya vizuri, tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.